Naam, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Bila shaka niko katika shule ya msingi ya Moi, eneo bunge la Kanduyi. Shughuli ya kupiga kura bila shaka ilianza mwendo wa saa 12 asubuhi na imeratibiwa kufunga mwendo wa saa 12 jioni kwa mujibu wa IEBC. Lakini kinachoshangaza sana ni kwamba jinsi idadi ya watu ambao wamesajiliwa kama wapiga kura kaunti ya Bungoma inazidi kujitokeza. Idadi ya watu ni hafifu zaidi, swala ambalo limetia wasiwasi viongozi ambao wanawania wadhifa huu wa useneta, wote wakitoa wito kwa wakazi kujitokeza ili kufanya maamuzi. Hebu tuzungumze na baadhi ya viongozi.
I want to say that the process has been smooth, fast and efficient, and we believe that this will translate into a free, fair and verifiable election. The only challenge we are observing is that there is a low turnout of voters in this by-election, and I want to encourage and beseech my fellow members and residents of Bungoma to turn out and vote in this by-election so that they determine the next senator of Bungoma.
Machine za KIEMS zinafanya kazi vizuri. Kwa hivyo tunatumai kwa sababu zile machine zinafanya kazi vizuri, mambo yote yataenda vizuri. Na ningependa tu ku-encourage wananchi wa kaunti ya Bungoma. Ukiangalia kila mahali, tumepata ripoti kutoka kaunti mzima ya Bungoma kwamba turnout iko chini sana. Kwa hivyo mimi nataka tu kuwahimiza wakaazi wa kaunti ya Bungoma ya kwamba ni wakati wao wa kufanya uamuzi.
Awali tulikuwa kwenye kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Ranje, na yule ambaye anawania wadhifa huu kwa chama cha DAP Kenya, Wafula Wamunyinyi, aliweza kutoa madai mbalimbali kuhusu zoezi hili jinsi ambavyo limeandaliwa na kusema kwamba kuna visa vya udanganyifu ambavyo vilitokea katika eneo bunge la Sirisia, ambayo ni madai. Hebu tusikilize aliyosema baada ya kupiga kura yake katika shule ya msingi ya Ranje.
Nimesikitika tu kusikia kwamba kulikuwa na watu wa Ford Kenya wakiwa na marked ballots huko ambayo zilichomwa zingine na wananchi kwa upande wa Sirisia na zingine huko upande wa Bumula. Walikuwa wanafanya mikutano za usiku wakigawa pesa, wakibribe watu vile huwa wanafanya. Pia magari hizo nasikia zao zilipigwa wakafukuzwa na wananchi. Nataka kuuliza IEBC ichukulie hatua. Wale watu wanafanya vitendo against the law, wale wanavunja sheria. Wametembea wakifanya kampeni usiku na wajua kampeni imeisha, wakinunua wapiga kura wakijua ni illegal. Tunahimiza tu hatua ifaayo ichukuliwe.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pia ameshiriki zoezi hili. Mapema asubuhi mwendo wa saa 1 kamili aliweza kupiga kura yake katika shule ya msingi ya Namahele katika eneo bunge la Kabuchai, akiendeleza wito kwamba wakazi wa kaunti ya Bungoma wajitokeze kwa wingi ili wafanye maamuzi ya ni nani atakayekuwa seneta wa kaunti hii wa pili.
The levels of preparedness will determine the levels of turnout, and I think that having a feel of what has been going on in Bungoma, there has been very vigorous and spirited campaigns. I have no doubt whatsoever that the turnout could slightly exceed 50%, which is good in a by-election. And I encourage voters to turn out and exercise their constitutional right to choose who should be their senator to succeed me.
Aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga pia alishiriki zoezi hili akipiga kura yake katika shule ya msingi ya Muyenga. Ni mengi tunafuatilizia hadi pale shughuli hino itaweza kukamilika na hata matangazo kamili kufanyika katika kituo rasmi cha kujumuisha kura kile cha Mabanga. Kutoka kwangu ni Austin Wafula Wabwile.